Hakika hatua za kisheria zitafuatwa juu yako. Na mimi kama mtu wako wa karibu tunaheshimiana, nimeona si vema nikikaa kimya bila kuja kukukumbusha na kujua nini kinaendelea juu ya mwanao. Ndio maana umeniona hapa. Ninachokuomba sasa, naomba umsimamie binti yako. Fuatilia maendeleo ya mwanao shuleni, mahudhurio yake shuleni, ili ujihakikishie anafika kila siku shule na anakuonyesha namna anavyoatendi kwenye masomo yake.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nafikiri hili jambo nitalishughulikia mimi mwenyewe, nitalifanyia kazi mimi mwenyewe. Kuanzia leo hapa umeniambia, nitaanza kulishughulikia. Mwalimu, sio na wasiwasi.
Basi sawa. Mimi acha niende. Ila naomba tukutane kwenye mkutano shuleni.
Sawa mwalimu, nashukuru.
Basi sawa. Usiku mwema.
Sasa hivi usiku, hebu toka hapo ili bichwa lako.
Mambo kipepeo.
Mimi sio kipepeo, my name is Kisu.
Mtu wangu unazingua sana.
Nazingua kuhusu nini?
Kuna issue nilikwambia kuhusu ile jibu langu, lakini nikija unanizungusha.
Sasa wewe utapenda watu wangapi? Bado una MARKA, bado unanitaka mimi.
MARKA nishaachana naye.
Umeachana naye? MARKA umeachana naye wakati juzi nimekuona naye pale gengeni.
Sikia, mbona unaongea kwa hasira hivyo? Jioni nitakuja kwenu ili tuongee, nitakupa vitu vizuri.
We malaya, unafanya nini hapa babani na mume wangu?
Kwani mimi nimejisimamisha mwenyewe hapa?
Unasemaje wewe?
Unathubutu kunipiga mimi? Nimekukosea nini mpaka unanipiga? Kwa sababu mume wako kanisimamisha mwenyewe hapa. Ngoja nikakuletee kiboko yako.
Jinga anawezaje kukupiga mdogo wangu? Shenzi kabisa. Yaani anagusa, yaani anagusaje mdogo wangu? Shenzi kabisa. Pumbavu yule, hajasoma, mjinga kabisa. Anamgusaje mdogo wangu? Eh? Anamgusaje mdogo wangu? Yaani anamgusa mdogo wangu. Kwa nini? Shenzi kabisa. Shenzi. Ni sema, ilikuwaje?
Hivi kaka kweli yule kunipiga mimi kweli? Ananizilisha mbele za watu mimi kweli, afu kakangu upo.
Jinga kabisa. Jinga. Jinga. Hivi mimi nimetumia gharama kukulea. Eh? Nimekulea vizuri mdogo wangu. Una adabu nzuri. Jinga yule anakuja na kupiga kwa sababu mwanaume. Na mwanaume mwenyewe ulikuwa humtaki. Jinga kabisa. Anajua malezi nilokulea mimi. Sasa basi, yeye pamoja na kimwanaume chake atakoma. Hata Mungu nakwambia atakoma. Jinga kabisa wale.
Kaka, bora twende tu kawafunze adabu kwa kweli. Siku nyingine hawezi kurudia tena tukio kama hili. Hawezi tena kujaribu kunifanyia mimi tukio kama hili.
Shenzi kabisa. 20. 20. Jinga. Shenzi kabisa. Anaweza kupiga mdogo wangu. Anakupiga mdogo wangu nini? Shenzi kabisa. Tamuonesha.
Uko wapi hapa?
Huyu hapa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Huyu ni mdogo wangu, sio mdoli wa kupigwa pigwa ovyo. Namsomesha kwa gharama kubwa tu. Nilikuja hapa, nilitamani nimkute mzee Kipala yule, lakini nimemkosa. Nimekuja hapa kwa mara ya pili na kuja kukuonya. Chonde chonde, hasiguswe. Marehemu mama alivyoniachia huyu, kuanzia udogo wake mpaka umri huu, sijawahi kuinua mkono wangu hata siku moja kumpiga huyu. Mama, mwambie Malka, mwambie Malka, siku nyingine akija kumgusa huyu nitamfinyanga finyanga, alafu nitamtupa sehemu mbaya. Sipendi. Sawa sawa? Sawa sawa.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitajitahidi kiasi cha uwezo wangu. Nitamkanya mwanangu Malka, hata subutu tena kumchokoza ndugu yako. Jamani, yani watoto wa sasa hivi basi tu. Nitajitahidi baba yangu, haitojirudia tena.
Malka amerudia tena. Mara ya kwanza tena alipiga mtoto mgeni, leo tena amekupiga na wewe.
Shenzi, shenzi kabisa Malka. Shenzi.
Yaani ugomvi wenyewe wanagombania wanaume, wanaume wenyewe sasa hivi sio kugombania. Kwa hiyo natakiwa mkae mpendane nyinyi wanawake, mabinti. Hata shule mkiwa mnashauriana mnakuwa mnapendana. Wanaume wanawadanganya. Wanaume wanagombanisha wenyewe kijiweni wanapatana, nyie huku mnagombana. Mtashindwa hata kuelewana barabarani, kuokotana, kusaidiana kwa sababu ya wanaume. Umesikia binti? Mpendane.
Yaani baba yangu nakuahidi kabisa, nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, haitojirudia tena baba yangu.
Tena mimi mdogo wangu aguswi. Hivyo.
Sawa baba.
Sawa baba, sawa baba yangu, nitajitahidi.
Sawa baba, msamehe.
Malka mwanangu,
Nabeba.
ngoja nikupe hadithi kwa ufupi. Unajua nyani waliposikia aliyokuwa anawafukuza wasile mahindi shambani amefariki, walifurahi sana. Lakini msimu mnaofuata wa mavuno walipatwa na njaa kali sana. Ndipo wakagundua aliyokuwa anawafukuza wasile mahindi ndiyo mkulima.
Baba bwana, na methali zako.
Malka mwanangu, inatakiwa ujifunze sana unapopata nafasi, kwa maana anayekufundisha akitoweka utapata tabu mno. Je, mwalimu wako darasani unamsikiliza anapokufundisha? Mama Malka,
Be,
nini hii? Isiwe mimba hii.
amna baba Malka, acha kumfanyia hivyo mtoto.
Haya mambo nilikuwa nasema kila siku, isiwe mimba hii. Nani ulishawahi kuona anashindwa kula?
Labda mchango tu umempinduka.
Basi hebu baadaye utaenda kumcheki, utaenda kumwangalia. Sawa? Wewe bado uko hapa, hebu leta na mfuko wako. Haya, shika na mfuko wako. Ondoka hapa. Mtoto gani wewe? Nakusomesha kwa gharama na kupeleka tuition. Leo umekwenda kupata mimba. Mtoto wa jinsi gani wewe? Kwanza sitaki kukuona hapa. Kamtafute baba yako mwingine, sio mimi.
Baba, naomba unisamehe. Sasa mimi nitaenda wapi?
Ondoka, nenda kwa yule yule aliyekupa mimba. Hivi bado upo? Ngoja nichukue kabla.
Sikiliza Agata, mimi maisha yangu nayajua mwenyewe. Siwezi nikaishi na wewe kwa sababu hata wewe mwenyewe humu ndani unayajua maisha yangu. Muda mwingine naishiwa hadi kodi, sina sehemu ya kwenda kukimbilia. Siwezi nikaishi na wewe.
Unasemaje wewe? Mimi naenda wapi sasa? Mimi hapa kwako ndo nishafika na sina pa kwenda. Na hapo ndo mwenye mimba. Sasa unavyoniambia kwamba niondoke na kushangaa. Hivi umesahau ulipokuwa unanibinua binua kama chapati, kulikuwa unajua utapata mimba? Na kwa taarifa yako, tayari mimi nishaona dalili za mimba. Na hii mimba siwezi kumpa mtu mwingine tofauti na wewe. Mwenye mimba hapo ni wewe Rasuli.
Mbona lazimisha? Kwa hiyo umetembea na mimi peke yangu tangia uzaliwe. Fanya mambo yako bwana.
Hapana Rasuli, lakini wewe ndio mwenye mimba. Sasa mimi nitaenda wapi jamani?
Kwa time bomb. Toka.
Siwezi kutoka Rasuli.
Nimesema toka.
Mimi siondoki.
Toka.
Siondoki.
Toka.
Rasuli hapana.
Nimesema ondoka. Toka.
Kwema?
Kwema, shikamoo kaka.
Marhaba, marhaba, marhaba. Mzima?
Kwema, za ulikotoka?
Huko nilipotoka njaa tu. Maana nimeingia ndani niangalie chakula, hakuna kabisa.
Kaka, niliandaa chakula kipo.
Hivi habari unazosikia hapa ni za sahihi kweli?